Na mwabana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media, karibu sana kwa ajili ya kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo kama Bio Media tumeweza kukukusanyia kwa ajili ya kukuhabarisha. Bana, Diva amemjibu Mange na Juma Lokole, sijagombana na mtu wa Wasafi FM, nimetoka kwa ajili ya maendeleo yangu binafsi. Bana, moto wa maneno umeendelea kuwaka mitandaoni. Sasa hii ni baada ya Diva the Boss kufunguka vikali kupitia ukurasa wake wa Instagram akimjibu Juma Lokole kwa kauli yake ya kejeli aliyoitoa hivi karibuni. Lokole bwana, ambaye pia ni mtangazaji wa muda mrefu sana pale Wasafi FM, alitoa kauli ya kushangaza akidai kuwa Diva ameacha kazi Wasafi FM na sasa atateseka na kufa kwa njaa. Hilo halikumpita Diva bila majibu. Kupitia Instagram story ya kwake, Diva alijibu kwa hasira lakini pia kwa ujasiri akisema wazi kuwa hana bifu na Diamond ambaye ni mmiliki wa Wasafi Media na wala hakuondoka kwa ugomvi kama baadhi ya watu ambavyo wanadhania. Alieleza kuwa uamuzi wake wa kuondoka ulikuwa wa hiari kwa sababu binafsi za kiu ya maendeleo na sio kwa sababu ya kubanwa au kukosa mahitaji. Ni picha na nukuu kidogo inasema, mimi sio maskini, nimejiajiri na nina mipango mingi mikubwa nje ya redio. Lokole anapaswa kujua kuwa maisha hayaishii Wasafi peke yake. Nisingependa kumsema vibaya mtu ambaye nimefanya naye kazi, lakini hii sio mara ya kwanza yeye kuropoka maneno ya kukatisha tamaa watu. Bana, hiki kitu aliandika Diva katika Insta story ya kwake. Na Diva pia aliongeza kuwa hawezi kushangazwa na maneno ya Lokole kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akidhalilisha ama akizalisha drama mara kwa mara kupitia jina la Kiki. Alisema kwamba Lokole ana tabia ya kujaribu kujinufaisha kwa kumsema mtu ili basi aonekane kwamba bado yuko relevant. Na mashabiki wa mwanadada Diva waliingilia kwa kasi kabisa hilo na kumuunga mkono wakisema ni mfano wa mwanamke jasiri, lakini pia mwanamke mwenye maono na asiyeweza kuzimwa ama maono yake hayawezi kuzimwa na maneno ya watu waliokwama sehemu moja kwa miaka mingi. Wengine walimtaka Diva aendelee kuwa mfano wa mwanamke ama wanawake wengine kwamba mafanikio hayategemei kampuni moja wala mtu mmoja. So kauli za Diva zimeamsha mjadala mpana sana mitandaoni, huku wengi wakimshauri Lokole kuacha tabia ya kuwakejeli watu wanaotoka Wasafi, kwani maisha ya mtu hayapaswi kupimwa kwa kazi moja tu. Kila mtu ana njia yake ya mafanikio na sio wote wanapenda kuishi kivuli cha wengine, aliandika mfuasi mmoja katika section comment tunaita. Sasa inaonekana vita ya maneno kati ya mastaa hawa wawili bado haijafika mwisho, lakini moja ni dhahiri kwamba Diva hawezi kukubali kudharauliwa bila kumjibu yule ambaye ataonyesha pengine nia yoyote ile ya kuleta dharau katika maisha yake, hususan pale ambako amechukua uamuzi wa kutoka kwenye redio ya Wasafi na kufanya mpango wake. Maneno yameendelea kuwa mengi mitandaoni, vute ni kuvute zimeendelea kuwa nyingi mitandaoni, kila mtu akizungumza lake, kila mtu akiwa na hoja yake kwamba Diva ametoka Wasafi kwa sababu gani. Wengine wakasema ni kiki, pengine Diva anatafuta ili azungumziwe mitandaoni, kwa sababu pia si mara ya kwanza kusema kwamba anaondoka Wasafi, lakini ameonekana akirejea. Lakini wengine wamesema kwamba Alikiba ni sababu, kwa maana ya kwamba Alikiba anamiliki radio ya Crown FM na inaonekana aliweka donge nono mezani la hela kushinda lile ambalo Diva analipo pale Wasafi. Hii ikapelekea Diva kuchukua maamuzi ya kutoka na kwenda kule Crown ili akatumikie Crown FM chini ya Alikiba ambaye pia ni wana ugomvi mkubwa tu na Diamondplatnumz. So maneno yameendelea kuwa mengi, lakini Diva amekuja kujibu kwamba anaenda kufanya maisha yake binafsi, ana mipango yake mikubwa nje ya redio. So kitu ambacho anaenda kukifanya ni kuendeleza mipango yake. Lakini nikuulize mwanafamilia, hapo ambako tumefikia, una lipi la kumwambia Lokole pengine kwa namna ambavyo anaonekana kuingilia maisha ya watu wengine kati? Drop comment yako hapo. Lakini Diva hajamwacha salama, amempa majibu yake ya kujitosheleza. I hope wale mashabiki ambao wanamfuatilia mwanadada Diva wameweza kuona hilo, na kama hujaona nimekusanua kwa faida yako. Endelea kusubscribe Bio Media, taarifa nyinginezo zipo kibao kwa ajili ya kukuhabarisha. Uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia.